Hapo hapo. Na lakini ni msanii na talent kubwa kwa sababu niliona Diamond Platnumz tangu mara ya kwanza namwambia naomba nisikilize nyimbo zako. Msanii hapo hapo akaita kama nyimbo kama 73 hivi. Ana lundo la ngoma. Kwa hiyo ni msanii amejipanga, anajua, na Diamond amemfanyia vetting kwa muda mrefu, ameona anaweza kufaa kuweza kukaa katika magepo ambayo pia yalikuwa yameachwa na wasanii wengine.
Okay.
Yeah.
Msanii ambao umemtambulisha ni msanii wa kike. Maybe ilikuwa ni chaguo lako kumweka msichana aanze kwenye kufanya naye kazi, ama ulipata pia wa jinsia nyingine lakini ukaamua uanze naye?
Biashara ya msanii wa kike iko open kabisa, ni biashara nyepesi. Game ya bongo haina wasanii wa kike. Kwa hiyo ukipata msanii wa kike anaimba vizuri, biashara yake inakuwa ni simple kupenetrate. So Collen naamini ata penetrate na Mungu atamsaidia, atapata riski ambayo atakuja kusaidia familia yake pia, kwa sababu sisi tunatoka kwenye familia maskini. Yes.
Sawa, biashara ya muziki Baba Levo imekuwa ni ngumu, tunafahamu kuna ushindani, wapo kina Marioo, Platform, Dayo, wasanii wengi sana.
Sasa Yeah. Yeah.
Nafasi ya msanii mpya Wasafi unaionaje katika biashara ya muziki ushindani?
Msanii mpya Wasafi kivyovyote vile anaenda kuwa tajiri. Yaani hana wiki mbili, hana miezi miwili, hana miezi mitatu, atakuwa ni msanii tajiri. Kwa hiyo wote tutegemee kwamba Diamond Platnumz analeta tajiri mwingine mtaani. Na unajua ukiperformia Diamond akiwa anafanya show mbele yako, unajua bilionea anacheza mbele yako. Ni kama wakiwa wanacheza Ronaldo na Messi. Ni mabilionea wanakanyagana, wanaruka na nini, wana slide. So Diamond Platnumz analeta bilionea mwingine kwenye game. Na onyo ni kwamba ndugu zake, familia yake wanamuona msanii hali yake jinsi ilivyo sasa hivi. Baadaye akija kupata hela, wakati watu wanaanza kuchukua hela zao, akianza kulialia, oh, naonewa na nini jamani, unaonewa vipi? Na umekuja hapa na 270,000. Sasa hivi unaweza kulipa milioni 100, milioni 20, milioni 30, unapiga kelele ya nini? Tulia, watu waliwekeza. Umeona bana? Kwa sababu kama ungekuwa unaona unaonewa, basi wangewekeza ndugu zako. Ndugu zako si unao, wakipata hela wanajenga manyumba. Diamond ameacha kujenga manyumba, amekuwekeza kwako, baadaye akaanza kuchukua hela zake unapiga makelele, ndio tunasubiria hii.
Okay.
Ila ndoto zako zitatimia baada ya kuwa kitambulisho msanii Wasafi kama ni wa kiume, uhusiano na msanii wako wa kike umesema itatokea.
Collen amesema hamtaki.
Kwa nini?
Sijui, ana bana bwana wake, kuna bwana mwingine anakuwa na mpenzi wake.
Cha mwisho.
Kasema hamtaki huyo msanii.
Cha mwisho na nataka nizungumze kuhusiana na umekuwa mtangazaji wa Wasafi, lakini pia unafanya kazi kwa karibu pia na wasanii ambao wanafanya kwenye record label ya Wasafi.
Yeah. Yeah.
Sasa hivi unamsimamia pia msanii mwingine.
Yeah.
Vitu gani ambavyo umejifunza labda umeviiba utaenda kuvifanya kwa msanii ambaye uko naye?
Vingi sana. Kwanza serious, uwekezaji kuwa serious kwenye kazi. WCB wakiwa na msanii wao wanakuwa serious sana, wanawekeza kwa nguvu kubwa, hawana utani. Na yeye anajua mimi sina utani. Inafika muda wa kazi ni kazi, tunataka tuone anafuata maelekezo ambayo namuelekeza, kwa sababu yeye kanichagua mimi kama niwe mtu wake ambaye nitamvusha. Kwa atulie nimvushe, kwa magumu, kwa nini atulie, au sio bwana? Na yeye yuko free kuwa na vitu vyake vingine, lakini kwenye kazi ni kazi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.